Kwa jina naitwa Bahati Mwailafu, ni afisa mpango wa taifa wa huduma za afya ngazi ya jamii kutoka Wizara ya Afya, Idara ya Kinga, kitengo cha elimu ya afya kwa umma. Naomba nichukue nafasi hii kupongeza Kamati ya Kudumu ya Ustawi wa Jamii kutoka Baraza la Wawakilishi Zanzibar kwa kuja kujifunza utendaji kazi wa utoaji huduma za afya ngazi ya jamii upande wa Tanzania bara, hususani katika halmashauri ya jiji la Mwanza iliyopo mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza katika ziara hii ambayo iliongozwa na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ustawi wa jamii anaitwa Mheshimiwa Sabia Thani. Ziara ilikuwa na jumla ya wajumbe 8. Kwa ujumla ziara hii ilikuwa na mafanikio mengi, ambapo tunaona kamati ya kudumu ya ustawi wa jamii kutoka Baraza la Wawakilishi Zanzibar ameweza kujifunza mambo mengi yanayohusiana na utoaji wa huduma za afya ngazi ya jamii kwa kuwatumia watoa huduma za afya ngazi ya jamii. Ambapo ikumbukwe kwamba kwa upande wa Tanzania bara tumeanza kutekeleza mpango jumuishi wa huduma wa afya ngazi ya jamii ambao tumelenga kuwa na watoa huduma wa afya ngazi ya jamii 137,294 kwa mikoa yote 26 Tanzania bara, ambapo tutakuwa na watoa huduma wa afya ngazi ya jamii wawili kwa kila kitongoji kwa maeneo ya vijijini na wawili kwa maeneo kwa kila mtaa kwa maeneo ya mjini, ambapo jinsi imezingatiwa kwamba tutakuwa na watoa huduma wa afya ngazi ya jamii mmoja wa kiume na mwingine atakuwa mwanamke. Kwa hiyo kamati ya kudumu ustawi wa jamii wameweza kujifunza mengi kuona jinsi gani tunatoa utoaji wa huduma za afya ngazi ya jamii, ambapo katika jiji la Mwanza wameona kwamba hawa watoa huduma afya ngazi ya jamii wana uongozi wao wenyewe ngazi ya nini? Wana viongozi wao wenyewe kuanzia ngazi ya halmashauri, ambapo wana mwenyekiti wao, mwenyekiti wa watoa huduma afya ngazi ya jamii pamoja na katibu wao. Vivyo hivyo hata iko katika ngazi ya kata wana mwenyekiti na katibu wao. Kwa hiyo watoa huduma afya ngazi ya jamii wanapowasilisha taarifa wanawasiliana na viongozi wao, na viongozi wao wamekuwa mstari wa mbele katika kuimarisha huduma za afya ngazi ya jamii na kuunganisha kati ya wanajamii. Na kamati ya kudumu imeweza kujifunza mambo mbalimbali, hususani kwenye jinsi gani wao watoa huduma afya ngazi ya jamii wanachaguliwa kuanzia ngazi ya kitongoji mpaka taarifa inafika ngazi ya wizara. Wameona kwamba wizara imetoa tangazo ambalo linapelekwa kwa mkurugenzi, mkurugenzi analipeleka kwa watendaji wa kata, watendaji wa kata wanapeleka kwa watendaji wa vijiji kwa ajili ya kupeleka kwa wenyeviti wa vitongoji kule. Kwa hiyo wamejifunza, wameona jinsi gani wananchi wenyewe wanashiriki kwenye kuchagua watu wa huduma afya ngazi ya jamii, kwa sababu ndio wawakilishi wao na ndio wanatoka katika maeneo yale, kama ambavyo mwongozo wa uchaguzi umeainisha wa mwaka 2024 wa Januari unaainisha kwamba kuna sifa za mtoa huduma afya ngazi ya jamii. Kwanza lazima awe ni mwenyeji wa eneo husika, anatokea kwenye kitongoji au mtaa huo, na awe miaka isiyopungua 3, au anajua lugha ya kule. Kwa hiyo ni baadhi ya sifa ambazo kamati ya kudumu imeona ni nzuri ambazo wataweza kuzitumia wakienda kule Zanzibar. Pia kamati ya kudumu ustawi wa jamii imeweza kujifunza mambo mengi. Imeona jinsi wanavyotoa huduma hawa, hususani kutoa rufaa pale wanapopata mgonjwa kwenye jamii, anapopewa rufaa kwenda kwa nini kwenye kituo cha kutolea huduma za afya. Wameona kuna fomu ya kutolea rufaa ambazo tunasema kuna fomu ziko za aina tatu za kutolea rufaa, wameona. Lakini pia wamejifunza, wameona kwamba tunazungumzia watoa huduma afya ngazi ya jamii ni watu wa msingi sana kwenye kuimarisha huduma za afya. Tumeona kwamba sehemu nyingi mtoa huduma afya ngazi ya jamii ndio amekuwa mtu wa kwanza kuripoti magonjwa ya mlipuko. Kwa hiyo kwa kitu kama hicho wameona kwamba ni watu wa muhimu sana. Lakini pia kamati ya kudumu ustawi wa jamii imeweza kushauri kwamba sisi tumeingia kwenye mpango jumuishi wa huduma afya ngazi ya jamii. Wameshauri serikali endelee kufanya tathmini. Na ni kweli tathmini tumeanza kufanya, ifanye tathmini ya mpango ule wa awali ili kujua mapungufu yake na mafanikio yake kwa ajili ya kuyafanyia kazi kwenye mpango mpya ili uwe ni mpango endelevu. Kwa hiyo nipongeze tu kwa hilo, na pia wameshauri tuwe karibu sana na nini na watoa huduma afya ngazi ya jamii kama ambavyo tunavyofanya. Kwa kufanya hivi tutaimarisha huduma za afya ngazi ya jamii. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kushukuru, na kwa kweli tunashirikiana sana kwenye masuala ya afya upande wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, hususan Wizara ya Afya na upande wa Tanzania bara. Tunashirikiana sana kwenye masuala ya afya. Kwa mfano tunazungumzia issue ya mpango jumuishi wa huduma wa afya ngazi ya jamii, tumejifunza vitu vina, unaona kabisa kuna vitu vinaendana, hii yote kutokana na nini? Na kushirikiana nao wao. Hivyo na mpaka wameona kuna haja kujifunza. Hata hivi ninavyozungumzia sasa hizi kuna wataalamu toka Zanzibar.
Wizara ya Afya, sehemu ya idara ya kinga, sehemu ya elimu ya afya kwa umma wamekuja kujifunza huku. Kwa hiyo nipongeze hichi kitu, nadhani ni kitu endelevu, na pia kwa safari hawa hii kamati imekuja kujifunza, lakini eneo iliyoenda kujifunza tumeenda kwenye mkoa wa Mwanza. Katika mkoa wa Mwanza bado sio miongoni mwa ile mikoa 10 ya kipaumbele. Mkoa wa Mwanza uko katika awamu ya pili. Kwa hiyo wameomba wakija kwa wakati ujao watakuja tena kujifunza, tuwapeleke sehemu zile ambazo huu mpango jumuishi wa huduma za afya ngazi ya jamii unatekelezwa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza. Kwa kuna vitu ambavyo tumejifunza hata sisi kutokea kwao. Kwa mfano tunazungumzia kitu tulichojifunza sisi kutokea kwao, wanapewa motisha zinatofautiana kati ya mdau na mdau. Kwa kule wanapewa motisha shilingi 100,000. Wanapewa motisha 50,000 kila mwezi kwa ajili ya kuwapa nguvu ya kufanya kazi. Lakini katika ile pia wanapewa na vitendea kazi hususan simu kwa ajili ya kutumia kutuma taarifa. Lakini tumewaambia kule wanachokifanya kule kwamba apewe 50,000 yote, anapewa 43,000. Kwa hiyo anakatwa 7,000, 3,000. Anakatwa ile, anapewa 47,000, anakatwa shilingi 3,000, kiasi cha Tanzania shilingi 3,000 kama bima kwa ajili ya simu. Pindi atakapopoteza ile simu, basi ile 3,000 ambao anakatwa kila mwezi ndio itatumika kwa ajili ya kununua nini? Kununua simu. Lakini hiyo simu anataka nayo ikipita miaka miwili kwamba simu hajapoteza, hajafanya nini, ile 3,000 yake ambayo amekatwa kwa muda wote watarudishiwa. Lakini kama alipoteza simu basi hatafanya nini? Hata ile 3,000 haitarudishwa ambayo alikuwa anakatwa, itatumika kwa ajili ya kununua simu. Lakini kwa miaka hii miwili yote akiwa nayo simu ametunza vizuri, baadaye anapewa simu inakuwa ya kwake. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumejifunza, nadhani hata sisi tutakifanya kupitia huu mpango jumuishi wa huduma wa afya ngazi ya jamii. Kwa ujumla tu ziara hii ilikuwa ni nzuri, ambayo ilianza tarehe 18 mwezi wa 11 mpaka tarehe 20 mwezi wa 11. Na naomba nichukue nafasi hii kushukuru uongozi wa mkoa wa Mwanza, kuanzia mkuu wa mkoa, katibu tawala wa mkoa pamoja na timu ya uendeshaji wa huduma za afya ngazi ya mkoa kwa maana LHMT, kwa ushirikiano mzuri ambao walio utoa tangu tunapokea hiyo tarehe 17 mpaka tunamaliza hiyo ziara tarehe 18.